Tuendelee na taarifa zetu. Shughuli ya ufukuzi ya watu eneo la Shakahola imerejelewa leo baada ya kusitishwa kwa siku mbili ili maafisa wanaohusika waweze kujipanga vilivyo. Na mwanahabari wetu Kevin Mutai anaendelea kufuata taarifa hii ya majonzi. Na sasa mtazamaji, tunaungana naye moja kwa moja kutoka Kilifi. Kevin, kufikia sasa jamani, waliofukuliwa wamefikia wangapi?
Naam, Frida, shukran sana mtazamaji. Shughuli hiyo ya fukua fukua ilianza mida ya saa 3 asubuhi baada ya siku mbili hizo za mapumziko, na kufikia sasa hatujaweza kupata idadi kamili ya wafu. Hii ni kutokana zile tu mikakati, yale mikakati ambayo yamewekwa na wale maafisa wanaoendesha shughuli hiyo, na tutaweza kupata idadi kamili Frida mida ya saa 11 hivi baada ya mshirikishi wa ukanda huu wa Pwani Roda Onyancha kuandaa kikao na wanahabari, na hapo ndo tutakapata taarifa kamili kuhusu operesheni nzima. Kumbuka kwamba kumekuwa pia kunaendelea na ile operesheni ya kuwasaka wale waamini ama wafuasi wanaoaminika bado wamezama kichakani, na wengi wao wameweza kuhamia maeneo mengine, na maafisa wamekuwa wakizama maeneo tofauti ili kuweza kuwatafuta, na ili taswira hiyo ilionekana wazi kwamba bado watu hao wako. Hii ni baada ya watu 9 kupatikana juzi, wakiwemo watoto 5, na hawa ni watu ambao wanaaminika bado wameendelea tu kushiriki katika dhehebu hilo la Paul Mackenzie, wengi wao wakisemekana wameogopa kujitokeza wakihofia kuweza kukamatwa, ila tu baadhi yao wanasemekana pia ni washukiwa ambao wanaaminika watasaidia pakubwa katika kesi hii ya kuweza kutegua kitendawili hichi cha dhehebu hilo la Paul Mackenzie. Na hiyo jana tuliweza kupata habari kwamba mkewe mshukiwa mkuu ambaye ni anaitwa Smart Mwakalama aliweza kukamatwa na ametiwa mbaroni, yuko katika kizuizini hapa kituo cha polisi cha Malindi, anayejulikana kama Mary Mwakalama, na ana kisiwa kwamba huenda akaweza kuchangia katika zile taarifa na uchunguzi ambao polisi wanaweza kuendesha. Kumbuka kwamba kufikia sasa ni watu zaidi ya 26 wameweza kukamatwa kupitia maafa haya ama mauti haya ya eneo hilo la Shakahola, akiwemo Paul Mackenzie. Wote wameweza kuzuiliwa katika vituo tofauti tofauti hapa kaunti hii ya Kilifi. Hiyo jana kiongozi wa taifa Rais William Ruto aliweza kuelezea kukerwa kwake na kuweza kukubali kwamba kulikuwa na utepetevu kwa upande wa serikali, hasa katika kitengo cha usalama, vitengo tofauti vya usalama ikiwemo kile kitengo cha NIS, kuna pia kitengo cha DCI, akisema kwamba ni maafa ambayo yangeepukika iwapo kama wakuu hao wa usalama ama vitengo hivyo vingeweza kuwajibika vilivyo na kuweza kuepuka maafa haya, akisema kwamba huenda wakati mmoja ataweza kufika eneo hili na kuweza kuomba radhi wakazi wa Shakahola na hata Kilifi kwa ujumla, kama gatuzi zima la Kilifi kwa ujumla. Tunachotarajia Frida ni kwamba baada ya awamu hii ya sasa huenda shughuli zima ya fukua fukua ama ufukuzi wa wafu ikasitishwa ili tena kuweza kuanza kwa awamu nyingine ya kufanya uchunguzi wa maiti ama upasuaji wa maiti ambao utakuwa ukiongozwa na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor. Kwa sasa hayuko maeneo haya, lakini tunaarifiwa kwamba iwapo tu shughuli hii itaweza kusitishwa katika siku chache zijazo, basi huenda akaweza kufika eneo hili ili kuweza kutena kuendesha shughuli hiyo. Hayo tu ni matangazo ambayo pia tulikuwa tunamtarajia waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuweza kufika maeneo ya Shakahola leo, lakini kwa sababu za kazi pengine hakuweza kufika, la iwapo tu ni yeye ndio ataweza kufika hapa kusitisha shughuli hiyo ili kuweza kuanza kwa awamu nyingine ya upasuaji wa maiti. Frida, kufikia leo ni idadi ya wafu kutoka eneo hilo Shakahola ni watu 201 waliweza kuangamia, na idadi hiyo itaongezeka baada ya saa 11 hivi, na tutaweza kuwafahamisha watazamaji wetu yote yatakayojiri katika kaunti hii ya Kilifi, hususan kuhusiana na hoi ya Shakahola. Kwako Frida.
Asante sana Kevin Mutai, tunakuvulia kofia kwa kazi njema ambayo unaifanya huko Shakahola. Na mtazamaji, kama ulivyosikia ni kwamba letu ni jicho na masikio. Ifikapo mwendo wa saa 11 tutakuwa tunakujuza idadi ya wafu imefikia ngapi. Kufikia sasa ni 201.